Safari hii ya Makolo 5 zile ilikuwa tuwafunge 6 au 8 ili tufute ile habari. Umeshanielewa sio hapo? Kwa hiyo kwa wakati huu tulionao, Makolo hana namna ya kuzungumza chochote. Kama miaka hiyo mingine ya katikati hapa walivyokuwa wao wamechukua, tumewavumilia kina Veva, wanatufunga tunakaa. Sasa hivi hao watulie tu kama wanaonyolewa, wasipige makelele, sababu huu muda umefika kwamba sisi bado hatujamaliza. Safari hii tunachukua tena ubingwa na kuahidi hapa, ima fa ima, tunachukua tena ubingwa nchi hii tunachukua. Allah, sisi Waislamu ukisikia anasema mtu wallahi wa billahi ni sahihi.
Mtachukua kwa njia yoyote.
Sisi tunachukua ubingwa nchi hii. Hawa Makolo bado wana watoto wadogo, bado hawajawa na uzoefu wa kucheza.
Sawa, mnaniruhusu nijibu?
Umeshanielewa sio hapo? Na kamati yao hawa ya ushindi ni bogasi tu, na wanaanza Kigoma hawa.
Haya, mimi kwa mwenye kofia sasa
Wanaanza Kigoma hawa.
Wanapotea.
Umeshanielewa sio hapo? Hawa wategemee miaka hiyo ijayo mbele 25 huko.
Lakini mtani wako ukiangalia mwaka juzi alikufunga huko huko Kigoma.
Umeshanielewa sio? Nasemaje? Habari ya kusema ulinifunga Kigoma, nasema kuanzia hivi sasa tulipowasha moto, hana nafasi Makolo ya kumfunga Yanga tena, na tatu tutachukua kwake yeye mwenyewe huyu za ubingwa.
Sawa, mmemaliza.
Mimi sina maneno mengi, nimemaliza. Lakini wakati wa huyu Makolo analalamika lalamika tu, si wakati wake wa kulalamika.
Sawa, mimi nataka nijibu.
Si tulivumilia kama wanavyo, na wao wavumilie.
Sawa.
Hawa wavumilie, si tunaachia adabu tu hawa.
Sawa, sasa
Moja moja hii tumeanza kwao, watakuja babu zao, watakuja nani, tunawafunga moja moja mpaka ubingwa tunachukua, mpaka ubingwa tunachukua. Na jingine watajifunga wenyewe kama walivyojifunga juzi.
Msikilize na yeye mzee.
Sisi
mimi najibu hoja yake mzee wangu.
mimi nimeshamsikiliza pale muda mrefu.
Najibu hoja.
Jibu hoja.
Amesema kwamba amesema vizuri kwamba hajarudisha goli 6. Lakini nataka niwaambieni, mpira mimi naongelea kwa namba, mpira ni namba. Simba ndio timu pekee ambayo imemfunga Yanga mashindano mengi katika magoli mengi, naweza kuhesabia. Kwenye ligi kuu 6, uongo kweli? Tusker amekula 4. Sekilojo Chambua akisawazisha 1, akifunga 1. Sawa. Wewe ulikuwa unanyonya wakati huo Nteze John Nungu anacheza pale, kama unakumbuka. Tunakuja FA ya kina Shishimbi walikula ngapi? Tunakuja akina Kisiga kule Muungano wamekula ngapi? Kevin Mwagama akiwa golini. Kwa sababu hizo ni namba ambazo mimi naongea.
Lakini wanasema kwamba wao wamefunga magoli mengi zaidi kwenye michezo ya dabi.
Wapi kwenye nini? Kwenye michezo yote wao.
Maana michezo yote mliwahi kukutana.
Sisi tumewafunga goli nyingi.
Mimi nasema idadi ya magoli kwa moja, yani magoli yote.
Goli nyingi. Sisi tumewapiga 5, 5, golikipa akiwepo, golikipa mzinga.
Sio kwa mchezo mmoja, tunasemea kwa idadi ya magoli yote.
Idadi ya magoli yote yawezekana, siwezi nikakataa, lazima uwe mkweli kwa sababu hata nikikataa mimi wewe unajua.
Na nani amefungwa mara nyingi?
Tunakuja sasa kwenye kusema Simba bado watoto. Hivi nikuulize wewe, Ateba mtoto? Ateba mtoto. Amecheza Uarabuni na ligi ya Uarabuni ni ngumu sana. Sasa Afrika ya Kaskazini ametokea kule. Sawa, Kapombe mtoto. Shabalala mtoto. Sasa unasemaje Simba mtoto? Aishi Manula mtoto. Mtu anaitwa timu ya taifa mtoto. Sasa anaposema kwamba Simba watoto unashindwa kumuelewa, hana namba, hana logic kwa sababu mpira ni matokeo. Alafu anasema kwamba sisi watatufunga, mimi sijakataa kwa sababu huu ni mpira. Tunakwenda uwanjani, anayejiandaa vizuri ndo anashinda. Lakini ndugu yangu, ikifika wakati ujiulize, anafunga vipi? Unashinda vipi? Wao wakiingia uwanjani, sawa, wakipata goli moja wanashikilia roho mkononi. Tumetoka, Mungu mkubwa. Sisi tukiingia uwanjani goli 2 na mechi ya Mashujaa mtafute goli 2 zipo.
Sawa.
Watoto wameondoka leo.
Kuna tetesi kwamba mnamhitaji Pacome Zouzoua. Unafikiri anafaa kucheza kwenye timu yenu?
Wewe kumponda mchezaji ni dhambi. Wala sitakudanganya, ukiona mtu anamponda mchezaji ni hao upande wa pili.
Kama nyinyi mnamtaka.
Kwani usimtake mchezaji mzuri na anafunga?
Nice.
Kwa sababu wafungaji hamna Tanzania na ndio wanaochukua hela nyingi hapa. Wale wengine wanakimbia kimbia, wafungaji wa kigeni na mchezaji wa Kikongo ninavyofahamu mimi mpira, wachezaji wa Kikongo hakuna aliyedunda Tanzania hapa. Kuanzia enzi za kina Katarai, za kina Nonda Shabani, hakuna mchezaji wa Kongo aliyekuja katika ardhi ya Tanzania kadunda. Lazima uelewe. Kwani wao walikuwa wanasema Chama mbovu, mbona sasa hivi wanaimba Chama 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 Chama? Walisema mzee Chama amekuwa kijana.
Pacome sisi tunamtaka yule. Pacome namuelewa, Nzengeli namuelewa. Basi wachezaji wawili tu hao. Nikiongezea pale mbele na kwenda vizuri. Lakini hao wengine mpaka watengee wa shuti. Mpira lazima uwe na skills zile, dribbling, shooting, scoring, alafu matokeo unaenda uwanjani unashangilia ushindi.
Mbona mara ya kwanza nyinyi mlikuwa mnamtaka Prince Mpumelelo Dube?
Pemalelo viongozi walipeleka ofa. Na Dube, kwa mtu anayejua mpira, Dube sio mchezaji wa kwenda naye klabu bingwa. Brother, ngoja nikuulize, wewe toka Dube amekuja, ameingia kwenye top 5 za wafungaji?
Top 5. Ameingia kipindi huko Azam.
Kipindi huko alikuwa wangapi?
Alikuwa nafasi ya 4.
Si ndio hizo nakwambia, kwa nafasi wa kwanza alikuwa nani? Top 5. Bado amecheza misimu mingapi?
Ana misimu takriban misimu 4 mpaka 5.
Misimu minne mpaka mimi ninavyomjua striker. Mimi striker nampa mechi zangu hizi 4.
Mechi za
4. Akicheza mechi 4 mfululizo ana goli 2. Namba iko kwa Okwing, namba iko kwa Mayele, mchezaji wao. Namba ziongopi brother. We mchezaji mpaka umpepe ndio acheze. Mchezaji umpeleke miono kampiga sindano miguuni ndio acheze. Huyo sio mchezaji.
Kwa maana hiyo Mkwala mmepigwa.
Ukigusa henga ya kushoto Dube umemaliza. Anakaa bench, hana uwezo.
Kwa maana
Kwa mantiki ya
Hana uwezo Dube, hana uwezo wa kupambania na nataka matokeo brother, hana uwezo. Mayele ana uwezo, Nzengeli ana uwezo.
wanasema.